Nashukuru kwa leo tulipata ugeni wa waheshimiwa wetu wa madiwani, walifika kuja kufuatilia na kujionea hatua zilizofikiwa baada ya serikali kutupatia majengo kwa ajili ya kuwahudumia watoto wenye mahitaji maalum, hasa kitengo changu cha viziwi shule ya msingi Mtinko. Fedha iliyoletwa ilikuwa ni kukamilisha mabweni mawili ya wavulana moja na la wasichana moja, alafu pia na madarasa, vyoo na vitanda pamoja na magodoro. Hatua iliyofikiwa mpaka sasa hivi, angalau bweni moja la wasichana liko kwenye hatua nzuri, tunashukuru. Wageni wangu wamejionea na wamechukua mapungufu yaliyobaki, kwani vitanda kwa idadi iliyopo ya wanafunzi wangu kwa sasa sio shida, kwa sababu na wanafunzi 12, 13, vitanda viko 12 na magodoro yake hayana shida. Tatizo bado kwenye kukamilisha kwenye bweni hilo ambalo kidogo wanaweza likaanziwa, bado hakuna umeme, ambacho ni chombo muhimu sana na hitaji muhimu sana kwa viziwi, kwa sababu mawasiliano yao ni mwanga. Kwa hiyo giza kwa viziwi kwa kweli haiwezekani. Kwa hiyo tatizo kubwa ni umeme, ingawa wiring tayari na taratibu zimeshaanza, ziko kwenye shirika letu la umeme la TANESCO, hatua zimeanza ufuatiliaji. Jambo la pili kwenye hilo bweni ambalo linakaribia kukamilika, pia bado kuna uzio wa sehemu ya kufulia nguo zao na kupumzikia kule. Tunahitaji ukuta, bado uko kwenye level ya msingi tu, bado haujanyanyuliwa kuta. Lakini bweni la pili ambalo ni la wavulana, hilo ni bado hatua zake ni kubwa sana, ambazo bado halijakamilika. Pamoja na hayo, mimi nishukuru ugeni wangu wamefika, na ninyi waandishi mmefika, mmejionea, na tuna imani, tunawaamini kwa sababu mambo mengi mmetupiga, mmetushika mkono kwa kweli katika kuyasema mapungufu yetu, na tunaona serikali yetu inajitahidi, inatekeleza kupitia nyinyi.
Leo tulikuwa na ziara na wenzetu wa MEDO kwa maana kata tatu, maana ya Mgori, Ilongero na Mtinko. Tulikuwa tunatembelea shule hizi zenye mahitaji maalum tukiambatana na madiwani viti maalum wa tarafa ya Mgori, Ilongero na Mtinko kutembelea hizi shule za watoto wenye mahitaji maalum. Kwa maana Mtinko tuna watoto wale viziwi, tumeenda tumetembelea, wana bweni, serikali imepeleka fedha zaidi ya milioni 100, wamejenga bweni la watoto wa kike na wa kiume, yako kwenye hatua nzuri ya kukamilika yale mabweni. Na wale pale tumekuta tuna watoto kama 13 wanasoma, wapo darasa la 4 na wapo darasa la pili. Maendeleo ni mazuri kwa kweli, wanasoma, wanapata huduma. Lakini kwa Ilongero tuna watoto wenye mtindio wa ubongo, pale tuna watoto zaidi ya 35. Changamoto ya pale, wana madarasa lakini sio rafiki kwa wale watoto, hawana madarasa rafiki kwa ajili yao. Tulijenga madarasa watoto wa wengine wasiokuwa na mahitaji maalum ndio wanayatumia madarasa mawili na vyoo vyake, lakini changamoto wanaipata pale, wale watoto wanatoka mbali, wengine wanatoka mikoani, wengine wanatoka kata za jirani, wanapata shida. Kwa hiyo pale tunahitaji bweni. Tuna kama halmashauri tuna mkakati wa kujenga bweni, lakini tunaiomba serikali kuu itusaidie kama ilivyosaidia Mtinko zaidi ya milioni 100. Tukizipata zile tukajengea mabweni, ni rahisi kuwahudumia wale watoto, kwa sababu wengine ni watoto wa kike na changamoto ile kwa kweli wale watoto wa mtindio ubongo wanakuwa na shida kubwa sana. Kwa hiyo pale tuna changamoto ya namna hiyo ya mabweni, madarasa, vitabu, walimu. Kwa mfano pale Ilongero watoto wa mtindio ubongo, mwalimu mmoja anafundisha watoto watano. Pale tuna walimu wawili tu, mmoja aliyeajiriwa na mmoja ni wa kujitolea. Kwa maana 35 ukigawa, wanatakiwa walimu zaidi ya 6 kuwahudumia wale watoto ili waweze kupata elimu. Lakini kwa Mgori pale ndo kabisa hatuna darasa wala nini, wanasoma nje kwenye mti. Kwa hiyo niombe tu serikali angalau pale Mgori wale watoto wale wasioona wale nao vile vile wapate huduma ili tuweze kukidhi mahitaji ya watoto wetu hawa wenye mahitaji maalum.
Katika ziara hii leo tulitembelea katika shule za msingi za watoto wenye mahitaji maalum, ikiwepo shule ya Mtinko na shule Ilongero na ya Mgori. Hususani kwa siku ya leo tulichokiona sisi kama viongozi, inawezekana kimeridhisha au hakijaridhisha, lakini ende moja kwa moja. Tumekutana na changamoto kubwa juu ya watoto hawa na walimu wao. Changamoto ya kwanza ni ufinyu wa madarasa ambao wanajifunzia, pia katika mabweni yao ambao serikali yetu ya awamu ya 5 iliweza kutoa fedha za P4R. Ni kweli tunaishukuru serikali hii imetoa fedha hizo, zimetengeneza mabweni na hayo mabweni mpaka sasa yako kwenye hatua ya kutokamilika, hususan upande wa wavulana.
Tulikuwa tunaomba katika serikali yetu hii ya awamu ya sita, serikali ambayo iko makini na sikivu, akiwepo Mheshimiwa Mama Samia, mama yetu, atusaidie katika bajeti hii ambayo tayari imeshapita kumalizia bweni la Mtinko la wavulana. Na pale Ilongero halipo bweni kabisa, ni madarasa yametengenezwa yakakarabatiwa ndo wanasomea. Na lingine tulioona changamoto ni matroni na patroni. Wale watoto wa Ilongero wa utindio ubongo hawana watu wa kuwasaidia kikamilifu wakiwepo matroni. Na kingine katika tarafa ya Mgori, tarafa ya Mgori haina kabisa. Wale wanafunzi wanasomea nje ya darasa na mwalimu ni mmoja tu, na hata chakula chao ni cha shida, na hata bweni lao halipo kabisa, tofauti na Ilongero na Mtinko.
Kikubwa pale ni ukosefu wa walimu, ni ukosefu wa wahudumu wanaoweza kuwahudumia wale watoto, hasa wale wa mtindio wa ubongo. Walimu ni wachache, mabweni hayajawa tayari, na umuhimu wa mabweni tumeona kwa sababu wale watoto wana mahitaji maalum, kutembea muda mrefu bila ulinzi inakuwa haiwezekani. Kwa hiyo jitihada za makusudi tunarudi kukaa kama madiwani, turudi kwenye ODC zetu kwa sababu yapo ambayo yanaweza katutuliwa na sisi wenyewe kama madiwani kwenye ODC zetu, alafu baadaye turudi kwenye mabaraza ya madiwani tukafanya juhudi za makusudi kupitia mifuko ambayo inaendelea kuwepo na fursa ambazo zipo, hasa kupitia hizi posho zetu. Kama ulivyosema, tumehamishiwa TAMISEMI. Kwa maana gani? Ile ambayo tulikuwa tunalipwa sisi madiwani, angalau ielekeze nguvu kwa haya mabweni na madarasa na vyoo na kutafuta walimu kwa ajili ya watoto wetu wale wenye mahitaji maalum. Nina imani kubwa Mheshimiwa Rais ni msikivu, serikali yake ni sikivu, kwa sababu tayari ilianza kutusaidia. Mimi ninamwambia Mheshimiwa Rais, watoto hawa wanahangaika, yeye kama mama, mama ndio mlezi wa kila kitu, atusaidie kutuunga mkono ili hawa watoto wapate mahitaji maalum ambayo tayari serikali ilishaanza kuwasaidia.
Zile ahadi ambazo zilitolewa na baadhi ya viongozi kuhusiana na hawa watoto wenye mahitaji maalum. Maana kuna mkutano au tuseme kwamba maadhimisho ya wenye ulemavu duniani 2019, kwamba kuna baadhi ya ahadi ambazo zilitolewa za kukamilisha baadhi ya mambo. Mfano kwamba shule ya msingi Mtinko kuna ukamilishaji wa madarasa, ukamilishaji wa mabweni, kwamba vitu vyote hivi viweze kutimizwa. Pia katika Ilongero kuna baadhi ya vitu ambao viliahidiwa, mfano swala la umeme, swala la maji, swala la darasa na matundu ya vyoo. Ukienda pia swala la maeneo ya Mgori kule Mgori pia kuna ahadi ambazo zilitolewa kwamba watajitahidi kuwajengea watoto mabweni, swala la darasa, kwa sababu watoto wale wa kule wa Mgori wanaishi au wanasomea nje ya ofisi ya mwalimu. Kwa hiyo ziara hii malengo yake makubwa ni kufuatilia kwamba zile changamoto ambazo tuliziangalia kipindi cha nyuma na ahadi zilizotolewa, je, zimeweza kutatuliwa au la.